Kabla ya adhan kwa dakika 5 ya salatu al-maghrib, yatakuwa muislamu afanye nini? Akae, aelekee qibla, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ant saim, ya Rab, ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan nimeacha yote kwa ajili yako, nimeacha chakula changu, kinywaji changu, nimejiepusha na shahawat, inni saim kwa ajili yako ya Rab, wa ha ana dha waqif, na sahihi niko mbele yako, madadtu yadi, nimeinyoosha mikono yangu ya Rab, ana dharir, mimi niko na mengi ya Rab, dhaif, niko na udhaif, miskin, faqir, rahmaka Rab, Allahumma innaka afu tuhibbu al-afwa fa'fu anna, rabbi ij'alni muqima as-salah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a, rabbana hab lana min azwajina. Wakati ule tumuombe Allah kwa ikhlas. Kwa nini? Sikilizeni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadith rawahu Ibn Majah, utaipata kwenye Sahihu Targhib wa Tarhib. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna lis-saim inda fitrihi da'wa la da'wa ma turad. Mwenye kufunga, Mtume asema wakati ule anapotaka kufungua saumu ana maombi akiomba hayaregeshi. Yani si maombi maalum, yani dua yake akiomba wakati ule Allah hairegeshi. Wenye matatizo na wenye shida tuongoja nini sisi? Mbona wakati ule huona kila mmoja ushindana na glasi ya juisi na sambusa na bajia na viazi na tende, watu hamu yao ni hiyo. Ukienda msikitini watu wankaa kwenye, humuoni mtu akiomba subhanallah, lete tende, lete bajia, lete sambusa, sijapata juisi hapa, sijui nini, kelele le. Hatujasikia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati ule ni wakati watu muelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rab, ndugu yangu, kwani ukifungua saumu na chele moja ni nini? Wallahi alazim, mu'minun, watu wanamtaraji Mola wao, hata hawafikirii cha sambusa wala viazi. Wallahi hamu yao kumuomba Allah akubali saumu zao, au samehe dhambi zao, au akubali wao katika mwezi mtukufu Ramadhan, wasiwe ni katika wale khasirin. Tende moja yamtosha, hamu yake ni dua. Sisi tukaa hamu yetu ni kula. Wangapi wanaomuomba Allah subhanahu wa ta'ala wakati ule? Sikilizeni baada ya Mtume kusema maneno haya, masahaba walivyokuwa wakifanya. Asema rawi wa hadithi hii ni Abdullah ibn Amr ibn al-As, sahaba Abdullah ibn Amr ibn al-As asema, kutoka nimsikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam akiomba au akisema maneno haya kila wakati akifungua saumu, nikimuita mke wangu na watoto wangu, tukikaa sote tukielekea kibla tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu niambie majumbani kina nani wanaofanya hivyo? Nani katika sisi wanaofanya hivyo? Ikifika maghrib umuite mkeo na watoto wako, mkae nyote umuombe Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rab. Ndio maana tukao tuko hivi, matatizo hayeshi. Sisi kila tukikaa tuwafikiria tajiri fulani, kila tukikaa sijui fulani, kila tukikaa mfanye biashara fulani, tuwafikiria wanadamu. Jamani, binadamu hawataka kubishiwa milango yao. Tumbishieni huyu anayetuomba. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Mbona tuwafuatia wasiotaka kufuatwa? Mbona tuwaomba wasiotaka kuombwa? Bani Adam duafa, hawana wao watakupa nini? Faqidu shay la yu'ti, asiyekuwa nacho hatoi, hana akupe nini? Muombe Allah, tajiri ghani. Kuna mfalme mmoja kwenye kijiji chake alitoka mja kwenda kuomba matatizo. Akaenda kwenye villa lile qasr, waina almalik, qila lahu, yuko kwenye nyumba yake ya ibada, fil mihrab, yani mahali pa ibada. Akienda akamwona yule malik amepiga magoti na mikono hivi, shingo upande, ya Allah ya Rab. Akamwangalia akasema, shuf hadha al-insan, mimi natoka kwangu naja kwake kumweleza matatizo, kumbe yeye pia na matatizo yake. Amuomba nani? Allah. Wallahi alirudi, tawadda, salla rak'atayn, akamwambia ya Rab, nisamehe kwanza kwenda kumtarajia ambaye yeye kumbe hana uwezo na yeye kutarajia wewe ya Rab. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu, idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Idha sa'alta fas'alillah, kiomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha ista'anta fasta'in billah, na ukitaka msaada taka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala.